Tunaenda katika four main system of colonial administration. Four main system of colonial administration, mihimili minne ya serikali za kikoloni au mifumo minne ya serikali za kikoloni. Tumesema kwamba kila mlowezi, kila settler alipotawala katika maeneo ya Kiafrika alikuwa na mfumo wake wa kuweza kuyaongoza makoloni ambayo anayatawala katika jamii za Kiafrika, na mifumo hiyo yote inakwenda kuanguka katika mifumo ya aina nne, ambapo kuna mfumo wa kwanza unajulikana kama direct rule. Tukisema direct rule ni utawala wa moja kwa moja. Katika mfumo wa direct rule, settler ama mlowezi anakuwa anazitawala jamii za Kiafrika kwa kutumia European personnel, kwa kutumia wale wasomi au wataalamu ambao amewatoa katika mataifa ya Ulaya, lakini hawa wataalamu hao wanasaidiwa na watu ambao wanapatikana katika jamii za Afrika Mashariki. Na katika mfumo wa direct rule kulikuwa hakuna uhusishwaji wa wale African chief, isipokuwa settler anachagua baadhi ya watu. Kwa mfano ukimwangalia Mjerumani, katika kipindi cha Mjerumani nchini Tanganyika alichagua kuna watu walikuwa wanaitwa Liwali, kuna watu wengine wakawa wanaitwa Jumbe na kuna watu wengine wakawa wanaitwa Akidas. Hawa hawatoki katika African chief, just walikuwa ni Waafrika wa kawaida ambao waliteuliwa na serikali ya Mjerumani. Lengo kuu ilikuwa ni nini? Lengo kuu ni kuweza kusaidiana majukumu na serikali ya kikoloni katika nchi ya Tanganyika. Na hawa Akida, Jumbe na Liwali walikuwa wanatekeleza majukumu ya kuweza kukushana kodi, wana supervise wale African labor, wafanyakazi wale wanafanya kazi katika mashamba mbalimbali, wanafanya kazi katika uchimbaji wa migodi, katika utengenezaji wa mabarabara, walikuwa wanasimamiwa na nani? Na Akidas pamoja na Jumbe. Na hawa Akida na Jumbe walikuwa wanasimamia suala zima la uwepo wa amani, kuhakikisha kwamba amani na usalama inaendelea ndani ya koloni, kwa sababu ikitokezea tu zile resistance, kipingamizi, kwamba kulikuwa kunatokezea watu ambao wanazipinga serikali za kikoloni, wao walikuwa wanatakiwa kwenda kuripoti katika serikali ya kikoloni. Hiyo ni direct rule. Tutakuja kuiona mbele hiyo, hapo nimeweka kwa muhtasari, hatujaingia kiundani, na hapa naenda kukuonyesheni jinsi gani ile mifumo minne ya serikali ya kikoloni ilivyoanzia. Kuna mfumo mwingine unaitwa indirect rule. Tukisema indirect rule, yani utawala usio wa moja kwa moja. Tukisema direct ni utawala wa moja kwa moja, na katika utawala huu wa indirect rule, utawala huu Mwingereza ndiye ambaye ndo muasisi wa utawala wa indirect rule, hususan katika makoloni ambayo yalikuwa yana idadi kubwa ya watu, alafu makoloni hayo ni makubwa, alafu makoloni hayo yalikuwa hayana centralized state. Tukisema centralized state, yani mamlaka za kijadi ambazo zilikuwa zina nguvu za hatari, kulikuwa ndo anaanzisha hizo indirect rule. Hasa hasa walikuwa wanatumia hawa African chief. African chief wao ndo walikuwa wanatumika katika kufanya kazi zote za kikoloni. Wakitaka watu wakalime, anatumiwa African chief, tunaenda kuambia jamaa zake, twendeni shambani tukalime kwa ajili ya taifa letu. Lakini sasa product ambayo ilikuwa inapatikana ilikuwa haiendi kwa jamii za Kiafrika, yaani haiwanufaishi jamii za Kiafrika, isipokuwa product yote ambayo inapatikana ilikuwa inakwenda moja kwa moja katika mataifa Mataifa ya Ulaya. Na ikumbukwe kipindi kinaanzishwa serikali za kikoloni katika jamii za Kiafrika, mataifa ya Ulaya yalikuwa tayari yasha undergo katika industrial revolution, yalikuwa tayari yameshaingia katika mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo serikali za kikoloni zikawa zina uhitaji mkubwa wa raw material, wa rasilimali mbalimbali zikiwemo zinazotokana na mazao na zinazotokana na mineral, diamond hizo, silver, rubber, coffee, cotton, hizo zote zilikuwa zinahitajika kwa malengo ya kwenda kuhuisha industrialization katika mataifa yao ya Ulaya. Kwa hiyo wakawatumia hawa local chief kama ndiyo njia ya kuweza kupata wale cheap labor ili wafanye kazi katika mashamba mbalimbali ya kikoloni, na baada ya hapo wanawalipa mshahara mdogo, na mshahara huo ambao wanawalipa ulikuwa unahitaji wawatoze kodi. Sababu mpaka hapo tuko pamoja? Tunaenda katika mfumo mwingine. Mfumo mwingine tunasema assimilation policy. Tukisema assimilation policy ni mfumo wa usilimisho. Ukiambiwa usilimisho unaelewa nini? Ehe, wewe. Ukiambiwa usilimisho unaelewa nini?
Usilimisho ni kama kufuata sheria za nini zile sheria za nani majeshi ya kikoloni.
Assimilation policy, tukisema assimilation ni sasa na kusema kusilimu au kuwabadilisha watu wenye itikadi fulani waifuate itikadi nyingine. Kwa mfano, unaweza ukasema ukiangalia dini mbili, Waislamu pamoja na Wakristo, ili uweze kufuata itikadi ya Kiislamu ni lazima usilimishwe, uache itikadi za Kikristo uingie katika itikadi za Kiislamu. Na ukitaka kufuata itikadi za Kikristo lazima uachane na itikadi za Kiislamu ufuate itikadi za Kikristo. Sasa Mfaransa alipokuja kutawala katika maeneo ya Kiafrika alitaka kuwabadilisha Waafrika waachane na itikadi za Kiafrika, waachane na tamaduni za Kiafrika, waachane na ulaji wa vyakula vya Kiafrika, wafuate itikadi na tamaduni za wazungu. Sijui mmenielewa mpaka hapo? Yaani nakusudia kusema kwamba wakati Mfaransa ana introduce sera ya assimilation policy, alilenga zaidi kumfanya Mwafrika awe Mfaransa, amtransformed, ambadilishe Mwafrika into Frenchman or into French woman, kuwabadilisha wale watu wanaoishi katika jamii za Kiafrika wawe kama wanaume wa Kifaransa au wawe kama wanawake wa Kifaransa. Kivipi? Kwamba Mfaransa alikuwa anataka Waafrika waongee lugha ya Kifaransa, Waafrika waishi kwa kuvaa mavazi ambayo wanavaa Wafaransa. Akawataka Waafrika wale vyakula kama anavyokula Mfaransa, na vile vile akawataka Waafrika wafuate sheria kama ambazo anazi apply Mfaransa nchini Ufaransa. Na vile vile Waafrika wakaahidiwa kwamba watapatiwa haki ya kiraia, kwamba raia anaishi Ufaransa awe hana tofauti na raia ambaye anaishi katika makoloni ya Kiafrika. Na sera hii ameitumia zaidi katika mataifa ya Algeria, mataifa ya Senegal. Hayo ndio yalikuwa ndo makoloni yake. Yaani katika makoloni yake yote alitumia sera ya assimilation policy. Lengo kuu ilikuwa ni kuwabadilisha Waafrika waishi kama wanavyoishi Wafaransa katika suala zima la mavazi, suala zima la uongeaji wa lugha, suala zima la tamaduni.
Aachane kabisa na tamaduni za kuabudia misitu, kuabudia mapango, kuoa wake wengi, sababu Afrika walikuwa wanapenda sana kuoa wake wengi zaidi, ndio na ilikuwa ndio sehemu ya utamaduni wao. Kwa hiyo alipoingia Ufaransa akawazuia Waafrika waachane na tamaduni za kuabudia mizimu na vitu visivyojulikana, na vile vile waache kabisa suala zima la kuoa wake wengi.
Kwa hapo kaisa indirect rule na direct rule imefanisha nani?
Nimesema kwamba direct rule na indirect rule. Direct rule muasisi mkuu wake hasa ni Mjerumani, ndiye ambaye ametawala kwa mfumo wa direct rule, ambapo Mjerumani ametumia direct rule kuongoza makoloni ya Tanganyika, kuongoza makoloni ya Namibia, kuongoza makoloni ya Rwanda na Burundi. Lakini ukija katika indirect rule ni sera ambayo imetumiwa na serikali ya Kiingereza, British ndiye ambaye ametumia mfumo wa indirect rule, na British ametumia mifumo yote miwili. Kuna baadhi ya makoloni alitumia indirect rule na kuna baadhi ya makoloni ametumia direct rule. Ukiangalia kama koloni la South Africa, ukiangalia koloni la Zimbabwe, haya makoloni haya ametumia direct rule, yani utawala wa moja kwa moja. Lakini ukija katika makoloni kama Uganda, Nigeria, haya yametumiwa mfumo gani? Yametumiwa kwa mfumo wa indirect rule. Indirect rule ndio ambayo ilikuwa ikitawala katika serikali ya nchini Uganda pamoja na Nigeria, si ndio? Na kuna baadhi ya nchi nyingine pia zilitumika indirect rule. Tukija tukisoma huko kiundani tutakuja kuelewa. Hapa nimeiweka kama ni muhtasari tu.
Basi tuziandike hizo nne, alafu tuandike na wapi
Kuna association policy. Association policy ni sera hiyo ambayo ametumia Mfaransa kivipi? Sababu hii assimilation, sera ya usilimisho ilikuja kwa mkosi vibaya Mfaransa, sababu Mfaransa alikuwa anatumia gharama kubwa kuweza kuendeleza makoloni. Wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika nchi ya Ufaransa walikuwa wanatozwa kodi maalum kila mwezi, walikuwa wanatakiwa wailipe. Lengo ni nini? Lengo ni kwenda kuendeleza makoloni. Wanajenga mashule, wanajenga makanisa, wanajenga barabara, yaani huduma ambazo zinapatikana kule Ufaransa na Afrika zilikuwa zinapatikana kama ambazo zinapatikana Ufaransa. Lakini sasa Mfaransa alitumia gharama kubwa kutengeneza makoloni, hali ambayo mwisho wa siku ikaja ikashindwa sera ya assimilation policy, sababu watu wa Ufaransa hususan wasomi pamoja na wanasiasa wakaikosoa serikali ya Ufaransa kwa kiwango kikubwa. Inawezekanaje sisi tunatoza kodi lengo kwenda kuhudumia makoloni ambayo tunayatawala? Hapo kutakuwa hakuna maana ya ukoloni. Sisi wale tunawatawala, iweje sasa tuwape misaada yote? Yaani wao wawe hawana tofauti na sisi, hadhi zao ziwe sawa sawa na zetu sisi. Kwa hiyo ikawa sera ya usilimisho ikaenda ikaanguka moja kwa moja, sababu wasomi na wanasiasa ambao walikuwa wakijulikana nchini Ufaransa walikwenda kuipinga sera ya usilimisho kwa maonyo makali sana. Kwa hiyo Mfaransa akabadilisha sera, akaanzisha association policy.
Kwa ajili ya
Association policy ni sera.